Wewe ningekuwa wapi mimi?
Haleluya. Yesu umejawa na rehema,
Umejawa na rehema
Rabo shakarianda raba korobo saka.
rehema,
neema tele,
Mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako.
umejawa na rehema na neema tele.
Mwambie kama si wewe Bwana nisingelikuwepo mahali hapa. Tamka kwa kinywa chako, mwambie uzuri wa Mungu unastahili. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu aliye kama wewe popote duniani. Hajawahi kutokea na hatatokea kamwe. Jehova, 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 tunakuadhimisha, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya siku yetu ya mwisho hii. E Bwana, jitambulishe kwa watoto wako hawa, maana ni wa thamani machoni pako. Umewafanya kwa sura na kwa mfano wako. Unalo neno juu ya mwanamke huyu, unalo neno juu ya binti huyu na mtoto huyu na baba huyu, katika jina la Yesu Kristo. Tamaraki Bwana katika viwanja hivi, achilia neema yako izunguke mahali hapa. E Mungu, katika jina la Yesu, japo ni muda mfupi ambapo Mungu tunakwenda kusimama na kulisema neno lako, lakini kaachilia nguvu ya ukombozi ndani ya hili neno katika jina la Yesu. Watu wako wakatoke katika hali ya vifungo na kuwekwa huru. E Mungu, na tutakapoomba juu ya wagonjwa, shuka kwa ajili ya kuwaponya kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Ushukuriwe Mungu katika jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Uliye na kiti waweza kukaa, lakini wewe ambaye upo nyuma sana, lakini vyombo vyetu vinasikika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Makambako, haleluya. Haleluya wanawake wa Makambako. Haleluya mabinti wa Makambako. Haleluya vijana wa Makambako. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Leo ni siku yetu ya mwisho. Ninaomba nipe nusu saa tu ya kusema neno la uzima kwako. Baada ya hapo tutaomba na wenye shida mbalimbali. Ninamshukuru Mungu kwako wewe uliyeona thamani ya kusikiliza ujumbe huu. Ninamshukuru Mungu kwako wewe ambaye umeamua kuacha kazi na kuketi chini usikilize ujumbe huu. Watu wengi wanapenda shamla shamla za kwenye sifa, lakini hawajui utamu ulioko ndani ya neno. Neno ni ukombozi wako. Ndani ya neno kumejaa vitu vingi ambavyo vitakutoa hapo. Neno linathibitisha kile kilicho ndani ya waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana waimbaji hawatamki kitu kilicho nje ya neno. Wanatamka kilichoko ndani ya neno, halafu neno linakamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio usinisemeshe. Haleluya. Haleluya. Wangapi ni mara yao ya kwanza leo kuja kwenye semina? Tuna watu wengi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujachelewa. Biblia yangu inayosoma inasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Katika semina hii tumeendelea kujifunza namna Mungu alivyokufanya mwanamke. Ya kuwa mwanamke si wakati wa kukaa na kujidharau. Ya kuwa mwanamke wewe ni kitu cha thamani machoni pa Mungu. Kama hukutambua, utambue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza na wanawake ili kukutoa mahali ulipokuwa na kukusogeza mahali ambapo liko kusudi la Mungu. Kukutoa mahali pa machozi, kukuleta mahali pa kicheko. Kukutoa mahali pa huzuni, kukuleta mahali pa shamla shamla. Kukutoa mahali pa kukonda pasipo diet, kukuleta mahali pa kunenepa. Haleluya. Unajua kuna watu wanakondeana si kwa sababu ya diet, ni kwa sababu ya shida na matatizo vilivyowasonga na hawajui pa kwenda kuvipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la uwezo wa mwanamke, Mungu ametuleta Makambako ili tuweze kusema na wewe. Tumesimama kwenye neno la kwamba wewe ni mjenzi. Ninamshukuru Mungu ya kwamba tuko kwenye kozi ya wakandarasi. Haleluya. Ninazungumza na wakandarasi katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni kongamano la wanawake wakandarasi ambao pasipo wao mambo hayaendi. Pasipo mwanamke Tanzania haisimami. Pasipo mwanamke kanisa halisimami. Hata ukiangalia kwenye makusanyiko yoyote, idadi kubwa ni ya wanawake. Ukitaka kujua mwanamke ni wa thamani, hebu siku moja funga safari, nenda kijijini kwenu, mwachie baba na watoto. Acha sukari, acha Kila kitu kinachotakiwa. Utakaporudi utagundua hata nyumba inasema mama hakuwepo mahali hapa. Lakini mama akiwepo, hata kama unapika mchicha na ugali tu, nyumba inajua mwanamke yuko. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza na mwanamke ambaye ndani yake Mungu amewekeza. Ndani ya mwanamke Mungu amewekeza. Nimesema wewe ni mkandarasi wa kutengeneza maisha yako na kizazi kijacho. Namuomba mtoto huyu nilete mara moja huyu mtoto. Leo nitakwenda kwa nusu saa, lakini nitakwenda kwa mifano kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka mwakani turudi? Haleluya. Hebu kasimamishe katoto hapa. Ninazungumza na wanawake wa kandarasi, namna gani ya kutengeneza kizazi kijacho. Hivi ni nani anajua kwamba huyu ni mwanamke, ni mke wa mtu mtarajiwa? Hivi unajua kwamba huyu ni mke wa mtu mtarajiwa? Haleluya. Haleluya. Ukijua ya kuwa ni mtoto utamlea kitoto. Lakini ukijua ni mke wa mtu mtarajiwa utamlea kama mke wa mtu mtarajiwa. Hata ukifika wakati wa kuolewa, watu watasema hakika mama, vaa kitenge, ulinitunzia mwanamke tangu tumboni, ulinilelea mwanamke tangu utoto. Haleluya, haleluya. Kwani hujaona? Kuna watu wanaolewa lakini hata deki hawajui kudeki. Kuna watu wanaolewa hata ugali hawajui kusonga. Kwa maana mama mtu alijiona yeye ni tajiri sana, ana mahouse girl wengi. House girl mwingine fua chupi ya mtoto wangu, hata nguo za ndani hawawezi kujifulia. Atakapoolewa au mahouse girl hawatakuwepo, hata nguo ya mume wake atashindwa kufua. Tumekuja tukutia akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtia mwanamke akili kwamba hata kama una uwezo wa fedha, una mahouse girl na mashine za kufua nguo, mwache mwanao aingie kazini afanye kazi. Kama ni kupika, mwachie zamu ya kupika. Si kwamba unamtesa, unampa akili ya baadaye. Haleluya. Waweza kumrudisha huyu mtoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema mwanamke ni mjenzi. Mwanamke ni mjenzi ambaye hata kama hauna mtaji wewe ni mjenzi. Wanawake wa Kiebrania sisi ni tumejengwa kwenye misingi ya wana wa Kiebrania. Kwa hiyo mtu yeyote anayemjua Mungu kwa njia ya Kristo, sisi tunapenda kumwita ni mwanamke wa Kiebrania. Unaijua sifa ya mwanamke wa Kiebrania? Unaijua sifa ya mwanamke wa Kiebrania? Ngoja nikwambie sifa mojawapo. Mwanamke wa Kiebrania anazaa pasipo kuzalishwa. Yeye hasubiri wakunga wa kumzalisha. Yeye hasubiri wakunga watokee. Wakunga waje wasije kuzaa, atazaa kama kawaida. Maana iko nguvu ndani ya mifupa na mishipa yake. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana na juzi tangu semina inaanza ya kwamba Mungu hataki maisha unayoishi, ya kwamba Mungu hapendi maisha unayoishi. Kumefika kipindi wanawake tumekuwa tunazeeka kuliko waume zetu. Ukimwangalia mwanamke na mume wake wakitembea, unasema ametembea na mama yake, lakini kiume ni mkubwa mumeo, wewe ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako umekuwa unabeba mambo mazito na hujui pa kwenda kutua. Gari lolote linalobeba mizigo mizito halichelewi kuzeeka. Watu wanasema tunazeeka kwa sababu ya kuzaa. No. Kuna watu wanazaa watoto hata 9, lakini ukiwatazama wako fresh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kukutia akili. Nilikwambia jana, miaka ya mwanamke kufa na pressure eti kwa ajili ya mume wake imepitwa na wakati. Jana nilisema unakufa na pressure alafu watoto wako unamwachia nani? Eti pressure zinapanda na kushuka kwa sababu anatembea mtu fulani. Alafu mbaya zaidi tuna vishosti vya kimbea mbea. Shosti wako sio mzuri unayetembea naye, kwa sababu akiona kasiri kama mumeo anakimbia mara moja kuja kukuambia, na wewe pressure zinapanda zinashuka.
Niliwaambia watu mahali fulani mbinu ya kuwa mwanamke tunayekufundisha, lishike hili litakusaidia. Unahangaika na simu ya mumeo ya nini wakati hauna kifua? Tuulizane. Unahangaika na simu ya mumeo ya nini wakati hauna kifua? Unategea mumeo ameingia bafuni, unanyakua simu. Unaanza kupekua majina ya wasichana yaliyoko humo ndani. Unaanza kupekua message za wanawake zilizoko huko ndani. Utakapofungua unaikuta message, I love you my baby, my sweetheart, my carpet. Wewe tangu umeolewa miaka 20 hujawahi kusikia. Halafu utakaposoma pressure zinapanda, pressure zinashuka. Hauna kifua, achana na simu ya mumeo. Message ikiingia mpeleke aisome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanamke mjenzi, Mungu anakutegemea. Na haya tunayokuambia hayawezekani isipokuwa ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako. Biblia inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye. Sipendi sana kuona wanawake wenye ulokole wa kubipu. Sipendi sana kuona wanawake wenye ulokole wa kidhehebu. Mimi ni MTAG. Mimi ni Mpentecost. Mimi ni MKKT. Lakini mbona maisha yako hayako kwenye level hiyo? Tunatamani kuwakilisha yule aliye wa kiroho kisawa sawa. Mtu mwingine mahali pengine alisema, wanawake wanasema wao hawajawahi kupitia. Dereva mzuri wa gari ya kwenda kijijini ni yule aliyewahi kupitia hiyo njia. Huwezi kupata dereva mzuri wa kukuendesha kijijini wakati hajapitia. Anajua mahali fulani pana makorongo, pana milima, pana kona. Tunasema mahali tumeigundua siri iliyoko ndani ya jina la Yesu, ya kwamba mvua inyeshe isinyeshe haitusumbui, jua liwake lisiwake halitusumbui, masika yaje na masika yasiwepo hayatasumbui. Tunasimamia wapi? Tunasimamia kwenye neno la Mungu linalosema upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha, wala moto hautakuteketeza. Siri ya walokole, tunaingia kwenye moto wa ndoa zetu, lakini tunatoka salama. Tunaingia kwenye ujane katika hali ya uchungu, lakini ndani ya ujane wengine wanategemea tutaona sasa mume wake alikuwa anamtunza, utaona atakavyochafuka. Lakini kwa sababu yuko Roho Mtakatifu, wanaona mjane anazidi kung'aa, mjane anazidi kupendeza kuliko mwanzo, maana nguvu iliyoko ndani yake sio ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na mwanamke hapo. Bwana asifiwe. Ngoja niseme pointi moja tu. Sema pointi moja tu. Haleluya. Tulikwambia habari za fundi mjenzi, lazima awe na vifaa vya kujengea. Ili uitwe fundi mjenzi lazima uwe na vifaa. Lakini kuna kifaa kimoja ambacho ni cha muhimu sana kwa fundi mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Fundi mjenzi yeyote, awe wa ghorofa 10, awe wa ghorofa 1, awe wa nyumba ya kibanda cha kuku, fundi yeyote lazima awe na kifaa hiki. Kinaitwaje? Kinaitwaje hiki? Unajua kazi ya pima maji? Ni nini kazi ya pima maji? Yeah? Yeah? Safi sana. Jipigie makofi. Kazi ya pima maji ni kunyosha. Na humu ndani ukiangalia kuna maji. Ndio maana ikaitwa pima. Haya maji ndiyo yanayokuelekeza uelekeo wa hiyo nyumba. Hii pima maji itakueleza Tofali hili limeingia ndani au limetoka nje. Na kama tofali limetoka nje, lazima hilo tofali likubali kugongwa mpaka lirudi kwenye site. Na kama tofali liko tumbo lake limetoka kwa ndani, lazima lipigwe ili lirudi lifanane na mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu kwamba umeifahamu pima maji. Fundi yeyote anayejenga lazima awe na pima. Tumekwambia wewe ni mjenzi. Katika maisha yako ya ujenzi hautafanikiwa kujenga nyumba ya kuigwa usipokuwa na pima maji. Utajenga nyumba lakini haitakuwa na sifa. Utajenga nyumba lakini haitakubalika kwa watu. Hata wakandarasi wakipita watakwambia bomoa, maana nyumba yako ina kona kona. Unaijua katika ulimwengu wa roho pima maji ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Pima maji yetu katika ulimwengu wa roho ni neno. Neno la Mungu ndiyo pima maji ya ulimwengu wa roho. Chochote unachokifanya katika ndoa yako, hakikisha hakitoki nje ya neno la Kristo. Chochote unachokifanya katika maisha yako, hakikisha hakitoki nje ya neno la Kristo. Tatizo, wanawake wengi hatuna muda wa kusoma neno. Wanawake wengi tuko bize na kujumua asubuhi. Tukiujumua kuuza sokoni, tukiuza tunafika kupika, tukimaliza kupika kulala, tena fofofo, hata kuomba hatuamki kuomba. Asubuhi tunabeba vifurushi kwenda kujumua. Neno la Mungu halikai kwa wingi ndani. Wakolosai anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani. Neno likikaa kwa wingi ndani yako, ndipo utakapojua kuchanganua baya lipi na jema lipi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo likikaa kwa wingi litakusaidia kuvuka mahali ambapo hukutakiwa kuvuka. Tatizo la watu wengi, tunapenda kutafuniwa. Mwingine asome akuhubirie, akikwambia Yesu alizaliwa Makete, unasema inawezekana. Akisema Yesu alizaa watoto wawili, unasema sawa. Na sisi watumishi tukisimama, haleluya, Yesu alizaa watoto wawili, mmoja alikuwa ni Hana, mwingine alikuwa ni Mariamu. Kwa sababu kila kitu kimetoka kwa mtumishi unakiona ni sawa. Nyakati tulizo nazo, huwezi ukamgundua mtumishi wa kweli na wa uongo. Sio rahisi kugundua dhahabu na dhahabu halisi na feki ikoje. Ni lazima uwe na neno la Kristo. Lazima uwe na neno la Kristo. Usipokuwa na neno la Kristo, utajikuta unatoka nje ya mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia jana tunasimamia kwenye vifungu vya Biblia ya kwamba katika Biblia wako wanawake ambao waliishi maisha tunayoishi leo. Kuna watu wanaweza wakakuvunja moyo kama hulijui neno. Wakakwambia, hiyo kesi nimekutana nayo mahali, wakamtoa mtu kwenye chumba cha maombi kwamba wewe wanawake tena, wakamchomoa mtu kwenye chumba cha maombi, sema wewe hautaingia kwenye chumba cha maombi maana mume wako ni mlevi. Mume wako ni mlevi, kwa hiyo unatunajisi. Yule mwanamke akachomoka kwa huzuni akaondoka, lakini moyo wake unatamani kuomba. Nilichogundua ndani ya yule mwanamke, neno la Mungu halikukaa ndani yake. Aliponiambia nikamwambia, mama, soma neno kwa nguvu likae ndani yako. Kwa maana anayesoma neno anajua hata kama mume wangu ni mlevi, hahusiki kwenye wokovu wangu, hahusiki kwenye ulokole wangu, hahusiki kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Tunamsoma Abigaili. Yeye alikuwa ni ana hekima, yeye alikuwa ni mwanamke shupavu, lakini mume wake alikuwa ni Nabali mpumbavu ambaye ni mlevi, ana vitu vingi, lakini haikumtishia ujinga wa mume wake. Alisimama imara na Bwana. Unapata wapi ujasiri wa kuanza kumtumikia Mungu kwa sababu ya maisha ya mumeo?
Unapata wapi ujasiri? Nilisema jana wa kuacha kumtumikia Mungu eti kwa sababu watoto wako wamezalia nyumbani. Unapata wapi ujasiri huo? Imani yetu haijajenga kwa watoto tulio nao. Imani yetu haijajenga kwenye ndoa tulizo nazo. Tukiwa na ndoa Yesu ni Bwana, tusipokuwa na ndoa Yesu ni Bwana. Habadiliki na hatakuja kubadilika. Yeye ni Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjenzi. Mwanamke mjenzi ni mwanamke wa muhimu mno. Wewe ni wa thamani, Mungu anakutegemea. Ndani yako kuna thamani kubwa ya kimungu ameiachilia ndani yako. Kuna thamani kubwa ya Mungu amewekeza kwako kwa ajili ya ufalme wake. Sasa usiposimama vizuri na Mungu, ukawa na ulokole wa kuiga. Sisi uwezo wa mwanamke hatuamini sana katika kuombewa. Tunachokufundisha wewe, fanya bidii, mtafute Mungu kwa magoti yako. Hata wewe anapatikana. Mungu anapatikana hata kwako ukimwita. Kwa nini unaishi maisha ya kinyonge? Kwa nini unaishi maisha ya kutokujipenda? Kwa nini unaishi maisha ya huzuni? Kwa nini unaishi maisha ya taabu? Usingizi unakuishia usiku saa 7, usingizi haupo. Unawaza visivyokuwapo. Sikiliza mtoto wa Mungu. Sikiliza, Mungu afungue fikra zako. Afungue fikra zako. Ujione mwanamke wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Thamani yako ni kubwa kuliko. Thamani yako wewe mjenzi ni kubwa kuliko kitu chochote ulichowahi kukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea na wewe mwanamke wa Makambako. Unanielewa mtu wa Mungu wa Makambako? Natamani kuona wanawake mashupavu. Natamani kuona wanawake washupavu ambao hata shetani akiunguruma anamwambia mtu mzima hatishiwi nyau. Mtu mzima hatishiwi nyau. Haiwezekani wewe unafunga virago kwa ajili ya mwanamke aliyeko mtaa wa 5. Eti mimi nafunga virago, nimeona unaishi naye. Inakuhusu? Nani aliyekwambia uache watoto wako kwa sababu eti yake? Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie. Uovu ulioko ndani ya mume wako, akitaka kutoka atoke yeye. Akitaka kutoka atoke yeye. Wewe endelea kusimama na Bwana. Simaanishi kwamba wote wanaotoka kwenye ndoa hawa ni wadhaifu. No, kuna wengine wanatoka ndani ya ndoa kwa sababu waume zao wameamua kuachilia hilo jaribu, hawahitaji. Jaribu usilolisababisha wewe lisikutie pressure. Jaribu usilolisababisha wewe lisikutie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ng'ang'ana, kaa vizuri na Bwana. Hata kama leo amekufukuza, iko siku atakutafuta. Maana wa kwanza ni wa kwanza tu, hafanani na namba 2, yeye ni namba 1 tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjenzi, zana usizitumie vibaya zana, kwamba wewe kwa sababu umeolewa umekaa ndani basi umejikatia tamaa. Nilisema jana, wengine hata kujipenda hawajipendi tena kama walivyokuwa wanajipenda zamani. Anasema mimi mume mwenyewe ameniolea wengine nje, nimpakie perfume nani? Unapaka perfume kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, sikiliza nikwambie, hata kama unapita kwenye jaribu, usitake watu wakujue kwamba unapita kwenye jaribu. Hata kama unapita pagumu, usitamani watu wakujue kwamba unapita pagumu. Kama una kasketi kazuri, vaa, piga pamba. Kama una kakiatu kammiminio, kamchuchumio, vaa, tembea kama kawaida. Kama unaweza kwenda saluni, nenda. Una uwezo wa kuvaa nguo nzuri, nenda. Watu wakikuuliza mambo vipi, waambie poa. Hivi unajua kuna watu wanatamani kukuona ukichafuka, anasema umemuona? Yaani amejichokea. Nimemuona hata zile nywele alizokuwa anasuka hasuki tena. Anatembea hata nguo alizokuwa anavaa havai tena. Usiwape faida wambea. Usiwape faida wambea. Usiwape faida wanaotamani kukumaliza wewe.
Yesu asifiwe. Unanielewa mwanamke mjenzi? Unanielewa mwanamke mjenzi? Jina la Bwana libarikiwe. Nilikwambia jana, mwanamke unatakiwa umiliki pesa za kwako. Tafuta kazi, miliki pesa za kwako. Wanaume wengi wanafikiri kukunyima pesa ndio kipigo. Anaondoka asubuhi haachi hata 2000, utaona sasa. Kama una pesa ya kwako, mfanyie surprise. Mfanyie surprise. Kama hamjawahi kula kuku, amehajaacha hela, atakapokuja akute nyama imewekwa motoni, kuku amebandikwa vizuri, umemwandalia mezani. Umezipata wapi? Bwana anazo njia. Hawezi kuniacha niaibike. Hawezi kuniacha nifedheheke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuambii uwe na hela za kwako za kuminya huku watoto walale na njaa. No. Pesa zako ziwatoshe watoto wako na familia yako. Nilikwambia jana, mzee asiye na pesa haheshimiwi. Kijana aliye na pesa anaheshimiwa. Fanya bidii, tafuta pesa ya kwako. Ukimiliki pesa ya kwako, hata mwanaume anapokuvuruga anakuja kwa mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukujenge mwanamke usimame kwenye misingi imara. Misingi ya neno la Mungu ambayo haipitwi na wakati. Neno la Mungu litakuhifadhi. Neno la Mungu litakufanya uchanue. Neno la Mungu litakufanya ustawi. Kwa nini? Kwa sababu hata unapopita kwenye magumu tuna mahali pa kupeleka shida. Nani aliyekwambia upeleke shida kwa mashosti? Mume wako amekukunguta chumbani, shosti yuko wapi? Nakuja nikusimulie. Unakimbia haraka kwa shosti. Yaani mwenzako 1 2 3. Halafu kesho shosti naye ana shosti yake. Umemuona mwenzangu, simuone hivyo alivyo. Jana amekuja mwenzangu, nakwambia amekuja analia mchozi hapa. Hata kama ulienda haulii, anakwambia mchozi hapa. Yatakapokurudia mwenyewe, utakuta mtaa mzima. Usione wanacheka, juzi walikungutana mwenzangu. Usione wameshikana mikono, juzi walipigana. Mwenyewe amekuja kunisimulia. Sikiliza uwezo wa mwanamke, tumekuja kukwambia iko mbinu mpya, iko mbinu mpya ambayo hatuna haja ya kumwambia shosti wala rafiki wala mama mkwe wala wifi wala shemeji. Tunakwenda magotini kwa Bwana kumwambia Yesu, mume wangu amenivuruga. Yesu, mbeba matatizo, beba shida nilizo nazo. Halafu utakakotoka huko ndani umekuwa mwepesi, lile zigo halipo tena. Maana Yesu sio mbea kama walivyo mashosti wako. Yesu sio mbea kama mawifi zako walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unayempelekea na yeye ana matatizo ya kwake, amewahi kukuletea wewe. Zinduka. Zinduka kama mwanamke. Mwanamke lazima uwe na kifua. Tulikwambia jana sisi ni masimba jike. Sifa mojawapo ya simba jike ana kifua kikubwa kuliko simba dume. Simba jike ana kifua kuliko simba dume. Ndicho kinachomwezesha kuwa na mbio kuliko simba dume. Na yeye kazi yake ni kutafuta mawindo wake. Kazi ya simba jike ni kutafuta mawindo ya watoto. Sasa wewe kama simba jike wa Yesu lazima mwambie Yesu, nipe kifua. Nipe kifua cha kupambana. Ya kwamba tangu nilipoanza kutoa siri zangu nimesaidiwa na nani? Zaidi ya kuchekwa, zaidi ya kusimangwa, zaidi ya kudharauliwa. Hata siku nyingine mmepatana mwenzangu, mmekwaruzana, mmepatana yameisha, mnatoka mnatembea, msiwaone hao wanapigana na kwambia huko ndani ni balaa. Lakini Yesu aliye hai ukampelekea hizo shida ulizo nazo, hutaona ametoa mahali siri, hutaona amepeleka mahali siri, ila anashusha msaada wa kukusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunataka mwanamke uamke. Achana na ulokole wa kikawaida. Achana na itikadi zako. Najua mimi kanisani kwetu, mimi tunataka tuone nguvu ambayo mwanzo haukuwa nayo, leo unayo. Tunataka tuone matunda, sio jina Kristo, sio jina la ulokole, sio. Tunataka kuona nguvu ya ulokole.
Mwanamke mlokole ni tofauti na wanawake wasiokoka. Mwanamke anayemjua Mungu ni tofauti na mwanamke asiyemjua Mungu. Mabinti mpo? Nyosha mkono wako namna hii. Mabinti sikia, niseme na wewe kidogo. Binti aliyeokoka anayemjua Mungu, lazima utunze heshima yako. Lazima utunze heshima yako. Usipojitunza wewe utadharauliwa hata na kichaa. Huku mnauza maparachichi, si ndio? Hata Mbeya tunauza sana maparachichi. Wauzaji maparachichi maarufu anapanga maparachichi hapa juu, anaweka parachichi la kuonja. Ukisogea mteja, karibu mteja, karibu, mazuri kweli, ni kuonjeshe. Anakata kidogo, anakupa uonje. Naomba nikuulize swali, atakapoonja ananunua lililoonjwa au lingine? Mnanielewa? Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Akionja parachichi lile, akiona zuri, anasema hili hapa nipe na lile pale nipe. Ikifika jioni, parachichi lile la kuonjwa linatupwa, maana nzi zimelamba hapo. Mimi sionjagi, maana nzi zinalamba. Sipendi kwa sababu ni uchafu. Mwisho wa siku linaishia kutupwa. Sasa wewe binti unayeonjwa onjwa na kila mtu, wewe utakaa katika hali hiyo hiyo, hautanunuliwa. Hey! Jamani, amekuja wa Dar es Salaam upo, amekuja wa Mbeya upo, amekuja wa Songea upo, amekuja mwimbaji kama Ambwene unamtamani, angenitafuta niite hata siku moja. Shindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sikiliza nikwambie, usipojitunza wewe hakuna atakaye kutunza. Usipojiheshimu hakuna atakaye kuheshimu. Mwisho wa siku, umeshawahi kuona makahaba wanaolewa? Ushawahi kuona makahaba wanaolewa? Siku moja mmoja kahaba mmoja akasema, yani mimi natamani tu mwanaume aje ingalau nianike tu suruali kwenye kamba. Eti nianike tu kamba, nianike tu ingalau akae ndani kwenye kiti akohoe sauti ya bezi. Haleluya! Utaishia kutamani. Tunza usichana wako. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Tunza ubinti wako. Hata wakija waambie ninamgoja Bwana. Hata kama miaka yako iko 50, Mungu atakuletea wa 50 mwenzio. Miaka inapita, unajua sisemeshwi, mimi sitafuti. Wa kwako hayupo, utasemeshwa na nani? Wa kwako bado hajafika. Subiri wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na sisi wa mama tunatamani mwenzangu kuvalishwa vitenge vya wakwe. Tunatamani kupepea harusi. Tumechoka kuchangia harusi za watu. Kila siku nachanga, kila siku nachanga, kila siku. Mwishoni tunasingizia nina safari, kumbe kaloka nauma. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kuwaweka wanawake katika msimamo ulio safi. Mwingine anasema mimi nilizaa ni zamani kabla sijamjua Mungu. Sasa nani atakayenipenda? Jitunze katika hali hiyo hiyo. Hata kama ulizaa zamani, ulizaa ukiwa mdogo, ulirubuniwa, sasa umemjua Mungu, kaa katika hali ya uaminifu wako ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mnanielewa? Wewe ni mwanamke mjenzi, mwambie mimi ni mwanamke mjenzi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunategemea kuona mwanamke mjenzi, kauli yako inabadilika. Hatuhitaji kuona mwanamke unayemjua Mungu na kauli za kishalobalo. Kuna wanawake wana mipasho mama hujapata ona. Hata kama ni walokole, mipasho mama. Hey. Humo ndani mwanaume anakutana na sauti za kiinjilisti kila siku. Hajawahi kukutana na sauti ya mwanamke. Jana nilikwambia Mungu amewekeza dhana ndani yako. Ziko zana.
Nilisema zana mojawapo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mwanamke mwenzio anapokuja ndani, hebu badilisha ingalau kaulimi, zungumza kwa namna fulani. Mwanamume ajione ya kwamba nina mwanamke ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kugeuza ulimi, atakapotoka nje anakutana na wanaogeuza ulimi kama wamelamba mlenda, atarudi kwako. Atarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hujaweza hata kupulizia ka perfume kwenye kamwili. Kweli maisha magumu, lakini tupo tu perfume tu 2000 mwenzangu. Tu perfume tu 2000 tupo. Ha, umeoga mwanamke wa Kikinga jipulizie shwa shwa. Mwanamke wa Kibena, jiweke katika mazingira rafiki. Kwa nini unakaa kwenye mazingira sio rafiki? Bwana Yesu asifiwe. Watu ndani ya ndoa tunakaa mazingira ya maombi. Kwenye ndoa hatukai mazingira ya maombi. Haleluya. Hatukai mazingira ya maombi kwenye ndoa. Unapoingia kwenye site yako, kaa kisaiti site. Haleluya. Kaa kisaiti site. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kaa kisaiti site. Hata mumeo hata akijaribiwa kurubuniwa huko, lakini asema umewazidi wote. Ha, amewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwa na kitu cha kumsumbua, maana kama kauli mnato na mke wake anazo kauli mnato. Kama ni tu perfume na mke wake anazo tu perfume. Watu wa kanda ya huku kusini, Mungu atuponye. Kwa kweli kwenye makabati yetu tumejazaje vitenge? Tuna vitenge kupita kawaida. Hata baba watoto anapoingia ndani ya nyumba, naomba kitenge. Naomba kitenge. Leta na baba ameingia ndani ya nyumba. Hodi. Karibu. Nisikilize mtumishi wa Mungu, nisikilize kwa umakini. Hodi. Mapemberejeo. Wawe ndio wawe. Otwambo. Unaniona macho yangu ninavyoangalia? Mume wako yuko huku. Otwambo baba. Kwani huyo ni baba yako mzazi? Kwani huyo ni baba yako mzazi? Sikiliza mpendwa, tunapoingia kwenye saiti, mama, kazini kwako piga vitenge kama unavyojua, lakini unapoingia kwenye saiti weka pembeni kitenge, weka pembeni kitenge, tafuta kanguo kako kamama, tafuta kanguo kako kazuri, hebu tokelezea kwa mtoto wa mwenzio. Ha! Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda Wazanzibari. Wazanzibari ukifika muda wa jioni, anasema ninakwenda kukoga mwaya, mume wangu karibu anarudi. Anaenda naoga, anajipulizia, anavaa nguo za kwenye site. Wajenzi si wanavaga suti kwenye site. Wafundi kujenga wanavaga nguo kwenye site. Hawavai suti, wana nguo zao special za site. Haleluya. Lazima kama mwanamke unayemjua Mungu, achilia nguo za kwenye site. Unapoingia site unakuwa na mavazi ya kisaiti site, mavazi rafiki. Haleluya. Sio dhambi, ni hekima na maarifa alizoziachilia Mungu ndani ya mwanamke. Hata mwanaume akiwaona wanaovaa nusu uchi hana tabu, maana hata kwa mke wake usiku anaona hayo mambo, haimpatii shida, haimpatii pressure. Yeah. Sisi sio washamba mwenzangu. Sisi, sikiza nikwambie, kasome kitabu cha Ruthu. Ruthu anamwambia mke wake Naomi, kamwana wake Naomi, ukasome utakielewa. Akamwambia ninakotaka nikupatie raha, nenda sehemu fulani utamkuta Boaz.
Na unapoenda vaa vinguo tokelezea, halafu puliza manukato mazuri, ndipo uende huko. Maana yake kuna mavazi yanayomshawishi mume wako kuwa karibu na wewe. Tunavaa blausi huku mpaka kumekomaa. Ni mazingira Mungu aliyoweka. Lakini mwenzangu, kuna tu deodorant tuko unapaka namna hii, unaondoa ule kunuswanusa kubaya kule. Tunawafukuza waume zetu kwenye nyumba, tumekosa hekima na maarifa. Mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake, bali mpumbavu anaibomoa nyumba kwa mikono yake. Mungu ameachilia maarifa ndani yako. Tena sisi walokole tuna maarifa kuliko wa nje. Tuna maarifa, maana Roho Mtakatifu ni mwalimu wa yote. Atakufundisha namna gani mume wako akinasa hiyo sehemu atakaa vizuri sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu atakufundisha njia. Unasema na mume wako kama baba yako. Atakapoenda sehemu nyingine mwenzangu ana hey, wow, mwa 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 mwa. Sikatai usiwe na heshima, heshima uwe nayo, lakini heshima ina upaka mwisho sebuleni. Heshima nusu mwisho sebuleni. Sehemu ya saiti kuna heshima yake huko. Ndio maana Mungu alisema si vema mwanaume awe peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana. Hatutamani kuona ndoa za walokole zinaharibika kwa upumbavu wetu. Kama zinaharibika, usiwe sababisho la kuharibu ndoa yako. Usiwe sababisho la kuharibu ndoa. Hata unapokaa unawaza useme kwa kweli, kama kujitahidi nilijitahidi, hapa ni shetani tu amesimama na mungoja Bwana. Mwanaume wa aina hiyo hata akienda akakaa huko miaka 5 atarudi mwenyewe na kalambo kake, maana ameshachuja ngano ni ipi na pumba ni ipi. Jenzi. Kuanzia leo katafute nguo za site. Unavaje vitenge kwenye site mwenzangu? Vitenge vya kilioni. Kuna nguo special za kuvaa site. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mnanielewa, si ndio? Tuna watoto hapa, ningechanganua tuna watoto. Lakini katafute nguo za site. Kuanzia leo mwambie vitenge mwisho mlango wa sebuleni. Wamesema uzee mwisho Chalinze. Si ndio? Uzee mwisho Chalinze, vitenge mwisho mlango wa sebuleni. Ukiingia huko ndani uko bustani ya Eden. Kade no mwana ujikotobola towomba kicho tole bakokolo. Toe kokolo hisa hizi ka tole. Ole kokolo hiya nego kila no bakokolo. Hallelujah. Biblia imesema kifo kitawatenga. Hakusema uzee utawatenganisha. Hakusema uzee utawatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mjenzi lazima ujaze neno la Mungu ndani. Ndani ya neno la Mungu kuna hekima ya kila aina. Kuna maarifa ya kila aina. Muda wetu ni mchache, wana wa Mungu. Tunayo mengi ya kusema na wewe. Lakini hata hivi nimeiba dakika. Maana nilikwambia atasimama kwa nusu saa. Nimeiba dakika. Leo hii nimefanya summary ya juzi, majuzi, juzi na jana. Lakini tutakapokuja mwaka kesho, Mungu anatupa muda mzuri. Hatutaki kuona ndoa za walokole zinavunjika. Aliyekwambia wale wanaanzisha dhehebu, sisi hatuna shida na dhehebu. Hatuna mpango na madhehebu. Hapa tulipo kila mmoja na dhehebu lake. Hatuna time na madhehebu. Tumeshaona madhehebu yamejaa kila kona, lakini watu bado wako kwenye sample zile zile. Tumeamua kujichomoa, tumtafute Mungu tuone namna anavyotubadilisha. Tumeona inawezekana. Kama imewezekana kwetu, tunataka tukuambukize chachu ya kuwa kuanzia leo usilie tena. Piga kazi kama huna akili. Tafuta pesa kama Yesu anarudi miaka 1000. Halafu tafuta ufalme wa Mungu kama Yesu anarudi kesho. Tafuta utakatifu kama Yesu anarudi kesho. Tafuta pesa kama utaishi miaka Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mtu asicheze ndoa yako kihovyo hovyo. Usiruhusu mtu acheze ndoa yako. Wamama mko, please. Mama wako, mama wako. Tuna mipaka. Heshimu ndoa ya mtoto wako. Heshimu ndoa ya kijana wako. Heshimu ndoa ya binti yako. Mawifi, heshimu ndoa za mawifi zako. Unajua huyu amemuoa, sisi hatukumpenda, ulitaka kuoe wewe. Ni chaguo lake huyo. Ana mguu mmoja, ni chaguo lake huyo. Ana jicho moja, ni chaguo lake huyo. Ni mnene kama pipa, ni chaguo lake huyo. Ni mwembamba kama sindano, ndiye aliyempenda, kwani hana macho? Mwanamke mwenyewe, yani kembamba hata kwenye kimkono kijai. Kwako wewe hajai, kwa mwenye naye anajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ndoa ya watoto wako, ombea ndoa ya kaka yako idumu. Ombea ndoa ya watoto wako idumu. Wanapokosea washauri kama mama. Usiegemee upande mmoja kwa sababu yule sio mtoto wake na yeye ana mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuishi kama walokole wanavyotakiwa kuishi. Tuna mambo mengi ya kusema na ninyi. Tunayo mengi ya kuzungumza nasi. Wanawake ni idara kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Ni wizara kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Tuna vitengo vingi kwenye ufalme wa Mungu. Nimalize kwa kusema wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Hivyo hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Majaribu yasikutenge na upendo wa Mungu. Na wewe mwingine usifurahie kuona majaribu ya wenzio. Hata kama amepata jaribu, mtie moyo. Jitahidi kumvusha mahali alipo. Anahubiri nini? Watoto wake wamepata mimba nyumbani, sijui anahubiri nini? Inahusu. Inahusu. Wokovu wangu ni wa kwangu na Yesu, watoto ni ziada. Wamepata mimba, Yesu atawatengeneza, mimi nashughulika na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mume wako ni mlevi, haikupati pressure. Ulevi wake ni wake na wewe na Yesu, songa mbele, usirudi nyuma. Ana wanawake 10. Wewe ulimtuma kutafuta wanawake 10? Ulimtuma? Endelea kusugua magoti, lakini uhusiano wako na Mungu usonge mbele. Halafu tumesema ni mwiko mwanamke mlokole kufa na pressure. Ni matusi kufa na pressure kwa ajili ya ndoa. Yuko aliyeanzisha ndoa. Yesu ndiye muasisi wa ndoa. Peleka ndoa yako kwa Yesu. Mjane, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Mume wako amekufa, maisha yapo yanaendelea. Natamani kuona wanawake wajane mashupavu. Hata kama waume zao wamekufa, watoto watasoma mpaka chuo kikuu watafika. Mungu yupo kukusaidia. Weka nia. Acha kuiga wokovu wa kuigizia. Wokovu wa kukopi na kupesti hauna matunda. Wokovu halisi ndio ulio na matunda. Yesu anataka awe halisi ndani yako. Acha mimi ni Mluteri. Uluteri wako nakusaidia nini? Mimi ni Mpentecost, Upentecost wako umekusaidia nini? Nasikitika sana watu walioshikilia madhehebu yao. Hata wanaposikia kongamano la wanawake, hey, hawa sio wa kanisani kwetu. Sikia nikwambie, ushindwe na ulegee. Sisi sio wa kanisani kwako, ni wa Yesu Kristo aliye hai. Sio wa kanisani kwako, ni wa Yesu Kristo aliye hai. Na sisi hatutumikii kanisa lako, tunaitumikia mbingu. Tunatamani kuona wanawake masimba jike wa kuirithi ufalme wa Mungu. Wanawake ambao wataingia ufalme wa Mungu kwa ujasiri. Hata kama tunapita lakini haturudi. Hata kama majaribu yamesimama lakini haturudi. Magoti yawe rafiki yako. Piga maombi kama hauna akili. Soma neno kama hauna akili. Mtu asikuchomoe hapo. Hapo ndiko kwenye maombi yako na mapatano yako na Mungu. Piga magoti, hauna muda, amka usiku wa manane, piga kelele. Mume wako anakuzuia chumbani, hata chooni kaombee, haina shida. Harufu ya choo haimzuii Yesu kutenda. Nenda hata jikoni, nenda hata chooni, piga maombi huko. Mbingu zinasikia. Iko siku mlima utashuka, utatembea mahali tambalale. Watu watakapokuona watajua ulivyo, lakini utasema laiti mngalijua nilikotoka, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Naomba tusimame. Simama.